Semaje wewe? Wewe unajua nini kuhusu Maasa? Eh? Maasa iko wapi? Ongea, Maasa iko wapi?
Ndugu yangu Buzule, hem tulia kwanza. Vipi tena? Haya ndugu yangu Buzule, kuna kitu mzee kimenikaa hapa na siwezi kukuficha, lazima nikwambie. Hivi unajua kwamba rafiki yako Kai amenihakikishia kabisa kwamba yeye anataka kumuoa jini.
Wewe Manga, sikiza nikwambie. Habari ya majini hapa sitaki. Umenichukua nyumbani mwanangu kusaidia kutongoza yule mwanamke. Naenda kukusaidia kwa sababu kwamba barabara majini mimi sitaki. Nitakuwa siendi. Na wangu yangu nakuweka mchagoni.
Ala, hodi.
Karibu.
Umesikia pisi hizo? Tulia hapa. Huyu bwana alikuwa na shida na nini? Kaniambia niwaite wanga madini.
Hako. Mimi sijawaambia uwaite. Wewe umeniambia kwa kina Abi kuna madada wanataka mashamba. Mimi nikakwambia tuende kule kwa kina mjomba Kelege, mashamba yapo.
We! Kele, Buzule. Hatujapanga hilo, tumepanga tuwatongoze. Wewe tokea lini ukawa na kigugumizi na ukawa dalali wewe? Tongoza huyu kwa kiwango.
Wewe uliniambiaje? Dada samani. Manga kanaambia eti mnataka mashamba. Mimi ndo nikamwambia tuende kule kwa mjomba yapo.
Hebu kaa kimya. Mbona uongee unaongea ueleweki?
Buzule, hatujajia hilo. Fanya ile kazi. Tongoza hao.
Mimi
We. Niliwaambiaje? Niliwaambia nini? Niliwaambia chini mazoea na vijana wa hapa kijijini. Vijana hapa kijijini wa ovyo kweli yani. We Manga na mwenzako Buzule, mmefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Manga kanaambia hivi eti wewe kuna hapa kuna ndugu zako wanataka viwanja. Mimi ndo nikamwambia tuende tukaongee nao kule kwa mjomba Kelege vipo.
We Buzule, toka lini wagugumizi we? Toka lini wagugumizi? Kumekucha.
Najuta ndugu yangu, yaani bora na mimi ningisukuti kama wewe tu. Kiaka kilichokunikuta kule ni ndugu yangu Jafari. Tulifika njiani tunakwenda kwa mtaalamu, mara Rusaina huyo anitokea.
Umesikia? Unarusha ina miskai kaka peke yako. Nikikuta wako wanaweza wakakutuilika.
Sasa fua.
Samoe, Samoe, Samoe.
Wetole! Huko soko somoe sasa.
Mungu.
Wewe Kai! Kai! Wewe!
Nyachi mpuzi wewe. Wewe Jafari vipi wewe? Mambo gani sasa unaleta? Wewe mimi ni mchumba wa mtu na natarajia kuoa hivi karibuni. Jafari sikiliza. Mimi ni mume wa mtu mtarajiwa. Umesikia mpuzi wewe? Naomba ukija kwangu uwe na adabu.
Kai.
Yaani leo unaniita mimi Jafari, mimi kaka yako. Mimi Jafari leo? Unapata wapi huo ukiburi huo? Sasa nisikilize. Lete peni na karatasi leo tufute udugu. Nataka nifute udugu mimi na wewe. Wewe unaongea vitu gani wewe? Kwa nini ukui mdogo wangu? Hebu amka. Huo ni usingizi wa uzembe mdogo wangu. Kwa nini? Eh? Sasa nisikilize. Yule mwanamke wako nimethibitisha kweli ni jini. Mpuuzi wewe.
Acha upuuzi wa Jafari, umesikia? Huyu ni mke wangu mtarajio, namtaja jini. Hata kama ni jini, huyu tayari ni shemeji yako. Mpe heshima yake, umesikia mpuuzi wewe? Nikusikia tena unamuita jini. Huyu ndo mwanamke nayemuoa.
Wewe unasemaje wewe? Wewe mbwa nini wewe?
Huyu ndo Rushaina, mke wangu mtarajiwa. Umesikia mpuuzi wewe? Mbona kwa kigeugeu sasa hivi? Wewe uko unasema ni muoe mwanamke? Yako wapi sasa hivi? Sasa mimi nishaamua huyu mwanamke namuoa, namweka ndani. Huyu ndo mke wangu mtarajiwa. Umesikia mpuuzi wewe? Naomba usingilie mapenzi yangu tena.
Wewe Kai vipi? Wewe unatambua unachokiongea wewe? Eh? Unatambua unachokiongea? Wewe sio mtu mzuri wewe Kai. Kwa nini lakini Kai? Wewe shetani mbwa tu wewe mmoja huyo.
Wewe tulia, jishikilie wewe.
Hey.
Usicheke wewe.
Wow. Mm? Unaona eh? Nilikwambia nini? Huna uwezo wa kushindana na mimi. Umeamini? Ukiona watu wanapendana, shika jembe karibu.
Kelele wewe. Kai, naomba unisikilize kakako. Huyo sio mwanamke. Huyo sio mtu mzuri Kai. Huyo sio mtu Kai. Wewe mbwa shetani wewe. Yaani unanitemea mate kwa huyu mpuzi wewe. Huyo sio mwanamke. Huyo atakuua tu na wewe. Mimi nakwambia huyo atakuua. Mungu wewe.
Hivi wewe utaacha kukimbia kimbia lini?
Yaani dada, safari nitenda mbinguni nilichoka kweli yani. Mbona si kwa mkimbizano huu Mungu ananitume vile.
Mguu unauona? Nilikuwa nimetoka kwako. Alafu mke wako masuala ya kijingajinga siyapendi. Mimi nimekufuata wewe. Sijamfuata yeye. Na jambo langu.
Lakini dada, mbona niko kivuruge wewe? Eh? Wewe mara mwisho ulifikaje nyumbani ulisemeje vile? Wewe kwamba mimi na wewe ndugu tunavunja. Ah, leo ulikuja pale ulikuwa na jambo gani la kunifuatia pale?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi mimi naweza kuvunja undugu na wewe kakaangu? Atanizika nani? Nikiumwa atanistiri nani? Nimekuja kwa mazungumzo. Nimekutafutia msichana mrembo. Yupo pale nyumbani. Na nimeshamueleza kwamba umeoa na amekubali kuwa mke wa pili. Kwa hiyo twende ukamuone.
Sasa lakini sasa dada, mimi ngoja nikajiandae basi, wewe tangulia nyumbani kwako, mimi nikaoge ndio nitakuja.
Sikiliza Tola. Liwezekanalo sasa hivi lifanyike sasa hivi. Unaweza ukaenda nyumbani ukabadili mawazo. Twende sasa hivi ukamuone.
Ah, twende sasa.
Twenzetu.
Wapi huko?
Ah ah. Wewe ushachanganyikiwa siku hizi.
Kaka Jafari.
Masa. Masa.
Kaka.
Masa!
Kaka, naomba unisaidie.
Masa! Masa uko wapi ndugu yangu?
Mimi Mayasa nateseka kaka.
Wapi? Masa! Uko wapi Masa?
Masa! Toa mkono ndugu yangu. Masa! Masa! Masa ndugu yangu. Masa!
Shemeji yako Rushaina sio mtu wa kawaida kaka, ni jini kaka.
Ndio. Ndio Masa. Yule mwanamke si mtu wa kawaida. Yule mwanamke jini mwenyewe ninahakikisha Masa. Yule shetani kijamkela yule ndugu yangu. Na kaya amenikataa. Kaka kataa udugu na mimi kwa ajili ya yule mwanamke. Masa! Uko wapi Masa? Masa! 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 Masa!
Najua huwezi kuamini ila ukweli ndio huo. Kutoka kwenye mtima moyo wangu nakupenda sana, zaidi ya sana. Natamani ningekuwa na uwezo nikachukua ndege na wanyama kwa msituni niwatume kwako waje wakueleze jinsi gani nakupenda. Ila kwa kuwa sina uwezo wa kuwachukua, haya magogo tulioakalia, miti na utuzunguka majani yatakuwa mashuhuda juu ya upendo wangu kwako. Nakupenda sana, zaidi ya sana. Naomba unielewe.
Hivi wewe kama kweli ulikuwa unanipenda, kwa nini huku nyuma kunionyesha huo upendo?
Ndio maana nikakuleta hapa. Haya magogo tulioakalia yatakuwa mashuhuda juu ya upendo wangu kwako. Yanataka adhihirishe jinsi gani ninavyokupenda. Na mimi nimetamka rasmi hapa kutoka kwenye mtima moyo wangu, nakupenda sana, zaidi ya sana. Hii miti inayotuzunguka itakuwa mashuhuda juu ya upendo wangu kwako. Naomba unielewe. Na ukitaka nidhihirishe upendo wangu juu yako, naomba uniruhusu nikuoe.
Unioe tena? Haya, mbona haraka hivyo?
Nitasubiri mpaka lini sasa? Mimi nishakwambia nakupenda sana. Rangi yako ya maziwa inazidi kunichanganya kila siku. Na sauti yako hiyo ya kumtoa nyoka pangoni. Ah, mimi hoi. Kila nikiamka asubuhi na kuwaza wewe tu. Naomba nikubalie ombi langu. Niruhusu nikuoe.
Hapana bwana, naona kama umefanya haraka hivi. Kuwa na subira kidogo.
Mimi siwezi kusubiri tena. Nahofia nikisubiri sana njiwa wangu utanitoweka mikononi mwangu.
Ngeni hapa bado nipange mapema. Sasa nilipokirupuka hivi ningepata kujiandaa. Au unajua kabisa una ngeni unanishitokeza tu hapa.
Usiniaibishe basi. Mambo yote tulishaongea. Ngoja nikamuite. Maiwi! Wifi! Abe wifi. Njoo. Tola. Huyu ndo wifi yangu mtarajiwa. Wifi, huyu ndo kakaangu Tola.
Nashukuru kufahamu.
Mama! Mama! Mama!
Unaona? Huyu kashalogwa kama nilivyokuambia. Mimi nataka ile nafasi uichukue wewe.
Shoga yangu, kaka yako mwenyewe ndo muoga kiasi hichi. Uko ndani tutawezana kweli?
Mimi nitaongea naye tena mara ya pili. Nitajaribu kuongea naye nimuelekeze. Ila uwe mvumilivu. Mimi nataka uwe shoga yangu.
Kama utaongea naye basi sawa, mimi niko tayari.
Sawa shoga yangu wa ukweli.
Ah, ala bwana Jafari.
Ah, Mange, tuheshimiane sawa? Naomba uniache. Sawa? Na mambo mengi sana ya kufanya. Sawa?
Ah, Jafari tulia basi Jafari ndugu yangu. Ah, leo nina jambo nyeti sana nataka nikwambie. Kwa sababu gani? Kila siku nikisema kwamba hapa kuna jini, hapa kuna jini, huaga hata uniamini. Sasa leo unavyoona mguu huu Nilikuwa nakuja nyumbani kwako, kwa bahati nzuri tumekutana hapa. Nataka nikupe la leo.
Ndio, mimi pia nimethibitisha kweli kuna jini. Una lingine?
Ala, mbona kwanza na kibegi unaenda wapi?
Nisikilize Manga, sawa? Kama una swali la kuniambia la muhimu, niache niondoke. Swala la kibegi naenda wapi, hiyo wewe haikuhusu. Wacha nikamwangikie mdogo wangu Mayasa. Wewe hujui kama Mayasa amepotea? Hujui Mayasa kachukuliwa msekure, sijui kachukuliwa vitu gani?
Aya, tulia, tulia. Hapo hapo kwenye Mayasa nataka nikupe na lingine sasa. Mdogo wako Kai nimemkuta peke yake. Kaka anaongea mambo ya kimahaba, mambo ya kimapenzi akiwa amekaa peke yake. Oh, sina nini, bibi nakupenda.
Manga, tuheshimiane. Sawa? Habari za Kai usiniambie. Mimi na Kai tushafuta udugu. Yeye mimi sio kaka yake wala mimi sio ndugu yangu. Kwa kila mtu kimpango yake. Kai atafe hapa. Mtu yote asije kuniambia taarifa yote ya kipumbavu.
Usiseme hivyo. Ala ndugu yangu, hapa utakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Yule ndugu yako kabisa kiti kiti. Sio kwamba labda udugu wa sambusa kusema utakuwa kaukau, hapana, yule ndugu yako. Usiwe mbishi kwenye hilo. Hebu twende tukamuone ndugu yako kashakuwa chizi. Jini tayari lishamtawala kwenye akili yake yule. Hebu twende ndugu yangu, twende bwana. Twende.
Manga.
Kama nilivyokuambia hapo awali, nina nia kweli ya kukuoa. Maana nataka kupata mtoto na wewe.
Mtoto tena? Haya mwenzangu, unataka kupata mtoto aina gani?
Nataka mtoto wetu wa kwanza awe mtoto wa kiume, kidume.
Mwenzangu, kwa hapo umenipiga kwa kweli. Bora mtoto wa kike mimi nitamtuma dukani, ataniwashia moto, ataniwashia vyombo. Haya, huyo wa kiume abaki na wewe peke yako.
Nisikilize mimi, mtoto wa kiume ndo kila kitu. Mtoto wa kiume ndo jembe. Nataka akiwa mkubwa awe Mnyamwezi kama babake, handsome boy, apate sharafu nini?
Mimi nataka wa kike bwana. Kwanza wa kike ananisaidia mambo mengi. Hata wewe anaweza kukufulia. Unaweza kumtuma akaenda kule akanunua nini sijui huko akakuletea maji, akaenda bombani akakuchotea maji akakupelekea bafu. Huoni la. Unang'ang'ania tu wa kiume, wa kiume ili ubaki nao mwenyewe. Ukazulule naye basi.
Kai, mwanzo ulivyonijibu utumbo kule nyumbani kwako, nilijua ni akili zako. Lakini sasa hivi ndo nabaini wewe unapungukiwa na akili. Kai, unachanganyikiwa wewe. Kuwa makini Kai. Eh? Watu wanapita hapo wanakushangaa unaongea, sijui unaongea na nani maskini. Eh? Unaongea na hivi vigogo? Eh? Huyo mtoto mtoto gani? Nimesikia kila kitu Kai. Niambie huyo mtoto ni mtoto gani?
Wewe Jafari mpuuzi nini? Ina maana uone naongea na shemeji yako hapa au?
Kwa hiyo uko na jini wako hapa.
Hala, hapa kuna jini. We, atafua! Atafua! Atafua!
Jafari sikiliza. Naomba utupishe, nataka niongee na shemeji yako hapa. Ondoka.
Unasemaje wewe? We nyoko nini? Kwa unanifukuza mimi hapa? Kai, mimi kaka yako leo unanifukuza? Wewe una akili timamu wewe? Eh? Kwa unalithamini sana hilo jini lako, si ndio manake? Kai, naomba uniheshimu. Kai, nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako. Sasa sikiliza. Mwambie huyo jini wako akamtoe mdogo wangu Mayasa pale katika mwembe. Wewe una akili gani wewe? Wewe dada yako muone ufikirie uwazi. Alafu unajifanya umesoma. Wewe umesoma wewe? Umesoma kitu gani? Sasa huyo jini wako mimi nitamuua.
Jafari, nishakwambia usipaze sauti mbele ya shemeji yako. Huyu ni mke wangu mtarajiwa, naomba umheshimu. Na wale wako uje kumdhuru, nitakufanya kitu kibaya na mimi.
Usinichukulie poa kabisa Jafari. Naomba uondoke.
Baby, hata usijali, ongea naye tumia nione.
Sitarudia tena ile Jafari. Umpe heshima shemeji yako.
Wike umepewa nini wewe? Eh? Uje nikakupa nini? Kakuonyesha chumba cha dhahabu, si ndio? Unachanganyikiwa. Acha ujinga mbwa wewe.
Baby, tuondoke.
Bwana wa.